Just before you sit down,
Kabla hujaketi chini.
I think we can sit down now. Can we sit down?
Unaweza kukaa chini.
We can sit down now.
Unaweza kukaa chini.
Please appreciate Pastor, a great host, our Pastor Shemesh,
Yes.
the Hebrew man of God. You guys are great hosts. You know a great host by the response of the congregation.
Jeshi kubwa, mwitikio wa mkutano.
Appreciate yourselves. Appreciate yourselves. Appreciate yourselves. You know, I feel at home.
Na najisikia niko nyumbani.
It's like I'm in the church I pastor.
Kama niko kwenye kanisa ninalochunga.
Maybe I'll take everybody to Lagos. I'll take everybody to Lagos.
Nachukua watu wote kwenda Lagos hao.
Shout hallelujah! I appreciate this guy. This guy, come on.
Hebu makofi watu hawa.
Come on.
Yes.
This guy. You are there, all of you. Come on.
Hawa watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana.
You have your seat. Amen.
Unaweza ukaketi, amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You know, many times when Jesus ministers like this,
Unajua mara nyingi tunapohudumu kama hivi.
many times when Jesus ministers like this,
Mara nyingi wakati Yesu alipohudumu kama hivi,
he will have the people to sit down and still hear the word of God.
bado ataweka watu chini na kusikia tena neno la Mungu.
On the day of Pentecost, after the demonstrations of the Holy Ghost, they still preached and taught.
Siku ya Pentekoste, baada ya madhihirisho ya Roho, bado walihubiri na wakafundisha.
That's how the word of God is, and that's how the church is.
Na ndivyo ilivyo neno la Mungu. Na ndivyo kanisa la Mungu lilivyo.
Now, I want to make some emphasis this morning.
Sasa nataka kuweka msisitizo asubuhi ya leo.
In Acts 1:8, it said, you shall receive power, after which the Holy Ghost is come upon you.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1, anasema mtapokea nguvu akisha kuajia Roho Mtakatifu juu yenu.
Is come upon you.
Atapoajilia Roho Mtakatifu juu yenu, mtakuwa mashahidi
You shall be witnesses unto me in Jerusalem, all Judea, Samaria, and unto the uttermost parts of the earth.
Yerusalemu na Yudea yote na Samaria mpaka mwisho wa nchi.
That's the baptism with the Holy Ghost.
Huo ni ubatizo wa Roho.
Acts 1:4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4
It says, wait for the promise of my Father, which you have heard of me.
akasema, ingojeni ahadi ya Baba mliosikia kwangu.
Verse 5.
Mstari wa 5 akasema Yohana kweli alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho.
John truly baptized with water. Not many days hence, you shall be baptized with the Holy Ghost. So we said it's the same thing.
Tukasema kwamba
It's the same thing. We said it is the same thing.
ni kitu kile kile.
Promise of the Father, promise of the Father, baptism with the Holy Ghost is the same thing.
Ahadi ya Baba, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu kile kile.
The power coming upon
Ile nguvu kuja juu ya ni kitu kile kile.
is the same thing. Acts 2,
Matendo ya Mitume 2:1-4.
1-4. Now when the day of Pentecost was fully come, they were all in one place, in one accord.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja kwa nia moja.
Suddenly, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wenye nguvu, ukaenda kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
It filled all the house where they were seated. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them.
Ukatolea ndimi zilizogawanyika, ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
And they were filled with the Holy Ghost.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
And they began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So when the baptism of the Holy Ghost happens, you have supernatural utterance.
Kwa wakati ambapo ubatizo wa Roho unatokea, unakuwa na matamshi ya kiungu.
You have supernatural utterance.
Unakuwa na matamshi ya kiungu.
One of such utterances is speaking in tongues.
Moja ya matamshi hayo ni kusema katika lugha.
Is speaking in tongues.
Ni kusema katika lugha.
Some people ask the question.
Kwa watu wanauliza swali.
They say, well, should all believers speak with tongues?
Sasa, kwani waamini wote wanapaswa kusema katika lugha?
Then they said that Paul said, do all speak with tongues?
Anasema kwamba
They said, Paul said, do all speak with tongues?
Paul anasema kwamba wote wanasema kwa lugha.
In 1 Corinthians 12
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wa 29 na 30.
and verse 29 and 30. I normally ask them that question.
Na mimi nauliza swali hili mara nyingi.
So I normally ask this question.
Mara nyingi nauliza swali wakati ambapo nafundisha hivi.
Whenever I'm told this, I said, did he put your name there?
Nasema, je, aliweka jina lako pale kwenye, je, Paulo alitaja jina lako?
Did Paul mention your name? Why are you including yourself in that list?
Kwa nini unajiweka pale kwa wasiosema kwa lugha?
Of course, that was not even what he was talking about.
Na kimsingi sio kile ambacho alikuwa anaongelea.
Let's even assume that was what he was saying.
Hebu tupate kufikiria tu kwamba ndio alikuwa anasema.
Did he mention your name?
Je, alitaja jina lako?
Why are you including your name there?
Kwa nini unajiingiza pale?
I remember somebody years ago,
Nakumbuka mtu mmoja miaka iliyopita, miaka michache iliyopita, kimsingi mwaka ujao itakuwa miaka 30, miaka michache tu iliyopita.
just a few years ago. Next year it will be 30 years. Just a few years. You know, I went to speak in this church.
Unajua nilienda kuzungumza na kuhubiri kwa hili kanisa.
So I spoke about the baptism with the Holy Ghost.
Kwa nikawa nimezungumza kuhusiana na ubatizo wa Roho.
Is what we call Orthodox Church.
Lakini ni yale makanisa tunaita ya Kiorthodox.
So it was like the youth fellowship in the evening.
Kwa ilikuwa ni kama fellowship kubwa hivi jioni.
So I was talking about baptism with the Holy Ghost.
Kwa nilikuwa naongelea ubatizo wa Roho.
So we had Holy Ghost meetings.
Kwa tukawa na mkutano wa Roho Mtakatifu.
So I preached 4 Sundays in the month.
Kwa nikawa Hudumu Jumapili 4 katika mwezi.
I think it was around November or so.
Ilikuwa majira ya Novemba.
So the next Sunday,
Kwa hivyo Jumapili iliyofuata
many of those young people,
wengi wa wale vijana
they now brought their parents. They brought their parents, who were also members of that church.
wakaleta wazazi wao ambao pia walikuwa ni washiriki wa lile kanisa.
So as I was speaking, one of the
Kwa wakati ninazungumza, mmoja wa wanaume pale, mmoja wa wazazi pale akauliza swali.
parents asked me a question. He said, young man, this Holy Spirit baptism and speaking in tongues, he said, if we don't have it, would we go to heaven?
Akasema, "Hey, kijana, hii mambo ya ubatizo wa Roho na kusema katika lugha." Akasema kama hatuna, tutaenda mbinguni?
Would we still go to heaven?
Bado tutaenda mbinguni?
You know, that's a very tricky question.
Unajua hilo swali ni mtego.
It doesn't have a yes or no.
Halina jibu la ndio au hapana.
So I didn't answer straight.
Kwa hiyo sikujibu moja kwa moja.
So I said, thank you very much, sir, for that very good question.
Nikasema asante sana mheshimiwa kwa ajili ya swali zuri namna hii.
And I asked him another question.
Na mimi nikamuuliza swali lingine.
Just like Jesus.
Kama Yesu.
Jesus will respond to you with another question.
Yesu ataitikia swali kwa swali, kwa swali lingine.
So I said, sir, you were around in the 1970s
Kwa nikasema mheshimiwa, ulikuwepo kipindi cha miaka 1970 kuelekea mapema ya 1990.
into the early 1980s. Now, in Nigeria then, particularly the southwest of Nigeria, they had this free education.
Sasa wakati ule katika Nigeria, kimsingi kule kusini magharibi mwa Nigeria, kulikuwa na elimu bure.
You didn't pay school fees.
Haulikuwa ulipi kwa ajili ulipi ada, na si tu kwamba ulikuwa haulipi ada,
Not just that you didn't pay school fees. You were given textbooks, exercise books, notebooks, free of charge.
mlikuwa mnapewa vitabu, madaftari na sehemu za kuandika zile bila gharama.
So I asked him,
Kwa hiyo nikamuuliza swali, unakumbuka kile kipindi?
you remember that period, sir? He said, yes, very well.
Akasema ndio kabisa, vizuri sana.
He said, I had 2 children in secondary school, 1 child in primary school.
Akasema nilikuwa na watoto wawili kule shule ya sekondari, mmoja mtoto wa shule ya msingi.
I said, imagine if your son
Nikasema kwamba fikiria mwanao anakuja kutoka shule, anasema baba, vizuri, walikuwa wanatoa vitabu bure na madaftari bure,
comes back from school and said, Daddy, well, they were giving free textbooks and free notebooks. But since, whether I take it or not,
lakini kwa sababu nichukue ama nisichukue, bado mimi ni mwanafunzi.
I'm still a student. Whether I take the free textbook or the free notebook or I don't take it, does it change the fact that I'm a student?
Hata nikichukua vitabu vya bure ama madaftari ya bure au nisipochukua, kwani inabadilisha ukweli kwamba mimi ni mwanafunzi?
I said, imagine if your son came back and said that to you.
Nikamwambia fikiri kwamba ni mwanafunzi amerudi, anasema hivi, anakuambia hivyo, wewe utajisikiaje?
How would you feel? He said, I will be upset.
Akasema nitakasirika.
Why would you take something that is free?
Usichukue madaftari ambayo ni yako.
I said, that is how God will feel if you do not take what is free.
Na hivyo ndivyo Bwana atakusikia kama ambavyo hauchukui.
Hallelujah.
Haleluya.
Immediately I gave the altar call.
Kimsingi nilipoita watu kuja mbele, jamaa alikuja, baba alikuja, nikaweka mikono juu yake na akapata kile kilicho bure.
The man jumped out and I laid hands on him and he got what was free. Hallelujah.
Haleluya.
It is free.
Ni bure.
So why ask so many questions on something that is free?
Kwa nini maswali mengi kwa kitu ambacho ni bure?
Long story.
Sasa habari ni bure, ni rahisi tu hivyo, kile ambacho ni bure.
It is free. Simple. Take what is free. Hallelujah.
Haleluya.
No, some people don't like what is free.
Kuna watu hawapendi vitu hivyo bure.
They think it can't be true.
Wanasema haiwezi kaa kweli.
They say salvation is free.
Sema wokovu ni bure, haki ni bure, utakaso ni bure.
Righteousness is free. Sanctification is free. Somebody came to me one day and said, Pastor, tell me sincerely.
Mtu mmoja akaja kwangu siku moja akasema, mchungaji, hebu niambie kwa moyo wa dhati kabisa.
I've been preaching in their fellowship every year.
Sasa nimekuwa na hudumu kwenye fellowship yako kila mwaka.
I've been preaching in their fellowship every year. Somewhere in Ado Ekiti, Nigeria.
Sehemu fulani kule Nigeria.
Ado Ekiti, Nigeria.
Ado Ekiti, Nigeria.
Nigeria, yeah. So I've been preaching there every year.
So nimekuwa na hubiri kila mwaka pale.
So he said, I want to ask you this question.
Akasema nataka kuuliza swali.
You know, he said,
Unajua akasemaje?
I've seen everything you have said.
Nimeona kila kitu unachosema.
I even tried to get other translations.
Na nimekuwa hata nikitafuta kufasiri kwa lugha nyingine.
I could not fault it.
Na sikuweza kuona kuna makosa yoyote.
Now talk to me personally, sir.
Sasa hebu sema na mimi kibinafsi.
Is this thing really true?
Je, hiki kitu ni kweli kabisa?
I said, it is.
Nikasema ndio, ni kweli.
There was another person I preached for abroad. Actually, outside, oh, this is abroad already.
Kuna mtu mwingine
Outside Africa.
nilihubiri nje ya Afrika.
Actually, America.
Kimsingi ni Amerika.
I taught them for 3 days.
Nikawafundisha kwa siku 3.
So he now called me.
Na akaniita.
He even took one of our books.
Akachukua hata moja ya vitabu vyetu.
He read it.
Akasoma.
Very, very intelligent man.
Ni mtu mwenye akili sana.
And I said, Pastor Chris,
Huyo ni Pastor Chris. Akasema Pastor Chris, ilikuwa ni kuhusu Yohana 14.
I've seen, it was about John 14. In my father's house, there are many mansions.
Anasema ile inasema kwamba nyumbani mwa babangu na makao mengi.
He checked and checked and checked and checked.
Akacheki, akaangalia na kuangalia.
He said, Pastor Chris, I can see it.
Akasema Pastor Mchungaji Chris, ninaweza kuona.
But let's talk.
Lakini hebu tuongee hapa.
I said, I'm here, sir.
Akasema niko hapa mheshimiwa.
He said, are you saying that that scripture is not going to heaven?
Akasema unasema kwamba ile andiko sio kwa habari ya kwenda mbinguni.
I said, no, I didn't say anything, sir. He said, Pastor Chris, Pastor Chris, Pastor Chris.
Nikasema sijasema chochote hapa. Sasa mchungaji Chris, hebu tuongee kuhusu hili.
You know, you can, I mean, let's talk about it. I mean, some people say, let's talk about it.
Hebu tuongee kuhusu hili.
You mean that scripture?
Hivi unamaanisha huu mstari kweli?
I said, yes, sir.
Nikasema ndio mheshimiwa.
The problem was, I was staying in their house.
Tatizo lilikuwa nilikuwa nakaa kwenye nyumba yao.
So I had to be careful how I gave my answers.
Kwa nilikuwa inabidi niwe mwangalifu namna ambavyo natoa majibu yangu.
Then I asked another question.
Sasa akauliza swali lingine.
He's a very good man, though. He's my friend.
Huyu jamaa ni mtu mwema, ni rafiki yangu na anampenda, ananipenda.
Like, I like him. He likes me. He said, Pastor Chris, can't we still use it for heaven?
Akasema mchungaji Chris,
I said, can't we still use it for heaven?
Bado hatuwezi kutumia andiko hili kwa habari ya kwenda mbinguni.
I said, you can.
Nikasema unaweza.
Don't forget I'm staying in his house.
Ukumbuke bado mimi nakaa kwenye nyumba yao.
So I said, you can.
Kwa hiyo nikasema unaweza.
But that's not what it means.
Lakini nikamwambia haimaanishi unaweza kutumia.
But you can use it. You can decide to use a Mercedes Benz.
Kimsingi
You can decide to use a Mercedes Benz
unaweza kutumia hata Mercedes Benz ile nani model ya mwaka 2025 kwenda kuchotea maji.
2025 model to go and fetch water. You can use it for anything.
Unaweza kutumia kwa chochote.
It doesn't mean that's what it was made for.
Haimaanishi itengenezwa kwa ajili ya hiyo.
And so I can't stop you from using it.
Nikamwambia siwezi kuzuia usitumie mstari huo hivi.
But that is not what it means.
Lakini huo mstari kumaanisha hivyo.
You can use it for whatever you like.
Unaweza kutumia vyovyote unavyopenda.
But that is not what it means.
Lakini hivyo sivyo ambavyo maandiko yanasema.
Are you following what I'm saying? It is free.
Ni bure.
It is free.
Ni bure.
It is free.
Iko bure kabisa.
I was telling you about the church that I spoke for in Zimbabwe.
Bado nitakwambia kuhusiana na kanisa kama ambalo nilisema nalo kule Zimbabwe.
That I spoke for in Zimbabwe.
Nilikuwa na hudumu kule Zimbabwe.
I've given this example so many times.
Nimekuwa natoa mfano mara nyingi sana.
I hope when I go to Zimbabwe, I hope when I get to Zimbabwe, they will say, now you are here again.
Nilipokwenda nafikiri nikienda Zimbabwe tena nitasema na hiyo
I hope you will not get another story out of this meeting.
nafikiri siwezi kupata story kutoka katika ile eneo lile.
When I got to that church, unlike your own church, it's not like this church at all.
Nilipoenda kwenye ile kanisa, kama ni tofauti na kanisa lenu, sio kama kanisa hili kabisa.
I had to ask the pastor,
Nilipaswa nimuulize, nilibidi nimuulize mchungaji, unaamini nini kuhusiana na ubatizo wa Roho?
what do you believe about the baptism of the Holy Ghost? And he began to give me qualifications
Akaanza kuniambia vigezo na masharti, vigezo na masharti vya kuzingatia.
and conditions. Jesus would not have met that qualification.
Yaani vigezo na masharti alikuwa anasema Yesu mwenyewe asingeweza kutimiza, wala Paulo asingetimiza.
Paul would never have met that qualification. When he was done,
Alipokuwa amemaliza kutoa vigezo na masharti kwa ajili ya kupokea Roho, nikasema hii ni kali sana mheshimiwa.
I said, this is very great, sir. What was on my mind was to say, this is a very great unbelief.
Ni kile kilichokuwa kwenye akili yangu. Nikasema kwamba huyu jamaa ana kutokuamini kukubwa sana.
But I didn't complete the statement
Sikumalizia lakini sentence.
because I wanted to come back in the evening.
Sababu nilikuwa natamani nije tena nirudi tena.
You know, when you are a guest, you are a guest.
Unajua unapokuwa mgeni, wewe bado ni mgeni.
See how I kept greeting pastors so that they will not lock the door of the hotel that we are staying.
Unajua hapa ninavyozidi kuendelea kuwasalimia wachungaji kila wakati, ili kwamba asinifungie mlango,
So that we'll get to the hotel.
Ili nikakuta kwamba sifiki hotelini.
And I will see my bag outside.
Na alafu na bado nikakuta mabegi yangu yako nje ya hoteli.
Thank you, sir.
Pastor, you are welcome, pastor.
I'm joking. So when I came in the evening
So niliporudi jioni kwa lile kanisa, nilipokuwa ninahudumu
to that particular church, as I was ministering, I began to explain the baptism with the Holy Ghost.
nikaanza kuelezea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I didn't open the Bible at all.
Sikufungua Biblia kabisa.
I was going to the text.
Nilikuwa nakwenda katika maandiko.
I was going to the text.
Nilikuwa napitia maandiko.
You know, that can be very effective.
Unajua hiyo inaweza ikawa inafanya kazi vizuri.
They were checking it.
Walikuwa wanachunguza, wanaangalia, wanaona wenyewe pale.
They were seeing it. They knew that this man knows what he's saying.
Wakajua huyu mtu anajua anachokisema.
I went through all the text that they used for them, just like that Mercedes Benz to fetch water.
Nikaenda nikapitia maandiko yote ambayo walikuwa wanatumia juu yao, kama ile Mercedes Benz kuchotea maji.
They used those texts to stop them from being filled with the Holy Ghost.
Walikuwa wanatumia ile maandiko kuwazuia wao kujazwa na Roho.
I now use that Mercedes Benz for proper luxury driving.
Na mimi nikatumia hiyo hiyo Mercedes Benz kwa ajili ya uendeshaji proper, kwa ajili ya uendeshaji wa luxury kabisa.
Luxury driving. Hallelujah.
Hallelujah.
So I now explained those texts well.
Kwa hiyo nikaelezea yale maandiko.
As I was opening those texts, you could see the light shone on their faces.
Nilipokuwa nafungua yale maandiko, wakaweza kuona nuru kubwa ikiwaangaza.
They were seeing it that way for the first time.
Wakawa wanaona kwa mara ya kwanza.
At the back, the pastor and the bishop and the other assistant pastors, they were at my back, but I did not look back.
Kule nyuma, nyuma kule wachungaji na wasaidizi wao walikuwa nyuma yangu. Na mimi nikawa siangalii nyuma.
I didn't look back.
Na mimi nikawa siangalii nyuma.
I knew they were feeling somehow.
Nilikuwa najua wanajisikia namna fulani.
And they were feeling somehow.
Walikuwa wanajisikia namna fulani.
I didn't look back at all.
Nikawa siangalii huko nyuma.
So when I was done, I said, if you want to receive the baptism with the Holy Ghost, with the evidence of speaking in tongues, with the evidence of speaking in tongues, with the evidence of speaking in tongues,
Kwa nilipomaliza nikawaambia wale watu, kama mnataka kupokea ubatizo wa Roho, kila na ushahidi wa kunena kwa lugha, nikasema njoo mbele.
I said, come out. They came out in their hundreds.
Wakaja mbele.
The pastor must have felt,
Mchungaji lazima alikuwa amejisikia kwamba kwa sababu idadi ni kubwa, Kwamba nitamuita anisaidie kuhudumu pamoja naye.
because of that number, I will call him. to come and minister with me. That will be +4.
Hiyo
That will be +4.
ingekuwa jumlisha 4 kutoa 100.
Minus 100. You know, +4 minus 100 is 96.
Unafahamu kujumlisha 4 afu toe 100 ni 96.
That means I will undo everything I built.
Maana yake ningekuwa ningeondoa kile chochote nilichokifanya.
How can I call you to come and minister with me?
Nawezaje kumuita mtu kuja kuhudumu na mimi?
So I just started laying hands on them.
Nikaanza kuweka mikono juu yao.
There was another minister with me. There was another minister with me.
Kulikuwa na mhudumu mwingine pamoja na mimi.
As we were laying hands, you could see the tongue came out aggressively.
Wakati tunaweka mikono juu yao, unaweza ukaona zile ndimi zikitoka juu yao zikija na ile kwa nguvu na fujo.
Some of the tongues had capital letter.
Kimsingi ndimi nyingine zilikuwa kwa herufi kubwa. Herufi kubwa kabisa.
You could see they had been held bound for many years.
Unaweza kuona kwamba walikuwa wanazuiliwa kwa miaka mingi.
And they spoke with tongues so loud.
Wao wakawa wanasema kwa lugha kwa sauti kubwa. Kapa kapa kaya.
Some of them were now very naughty.
Wengine walikuwa bado,
Some of them were naughty. Some of them were naughty. They were mischievous.
wengine walikuwa kidogo wanakuwa walikuwa wanaleta fujo, wanafanya vurugu.
They were troublemakers. They now spoke in tongues and went near the pastor.
Wakaanza kusema kwa lugha huko wanaangalia wachungaji.
They went near the pastor and looked into his eyes.
Wanaenda karibu na wachungaji. Wanaangalia kwenye macho yao.
I knew that was my last day there.
Kajua hii ni siku yangu ya mwisho hapa.
But I'd done my job.
Lakini sasa nimefanya kazi yangu.
And they were filled with the Holy Ghost.
Na wote wakajazwa na Roho.
It is free.
Ni bure
Because it's a gift.
kwa sababu ni karama.
Paul says, Peter says, the gift of God.
Petro amesema kipawa cha Mungu.
Receive the gift of God. I will pour out of my spirit upon all flesh.
Pokeeni kipawa cha Mungu. Anasema nitamwagia roho yangu watu wote wenye mwili.
Upon all flesh.
Juu ya wote wenye mwili.
What is in these gifts?
Ni nini kilichopo ndani ya hiki kipawa?
Acts 2, verse 17.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 17.
It says they will prophesy.
Anasema watatabiri.
Say, I prophesy.
Sema ninatabiri.
Say, I prophesy.
Sema ninatabiri.
No, I'm not talking about that one they do. I'm not talking about the one they do.
Sisizungumzii ile ambao wanafanya hivi.
Shall I prophesy?
Ninaweza kutoa unabii.
Can I prophesy?
Ninaweza kutoa unabii.
Is that a big brother Africa? Can I prophesy? Hey, prophesy, man of God. Prophesy, man of God. What nonsense is that?
Ni ujinga kiasi gani namna hii?
Say, I prophesy by the power of the Holy Spirit.
Sema ninatabiri kwa nguvu ya Roho.
He said, I'll pour out my spirit upon all flesh.
Asema nitamwaga roho yangu juu ya wote.
He said, your sons, any sons here?
Asema wana wenu. Kuna wana hapa?
If you are a male, you are a son of somebody.
Kama wewe ni wa kiume ni mtoto wa mtu.
Any son?
Kuna mwana yote hapa?
He said, and your daughters.
Anasema na watoto wenu wa kike.
If you raise your hand for son, don't raise your hand for daughter again. What about daughters?
Vipi kuhusu watoto wa kike?
Let me put my hand down. I'm not a daughter.
Labda niweke mimi sio.
Daughter, raise your hand.
Hebu watoto wa kike nyosha mikono juu.
So male and female.
Kwa hiyo wa kike na wa kike, weka mikono juu, wa kiume na wa kike.
Let's raise our hands together. Say the outpouring of the Spirit is for me.
Sema mwagiko wa Roho ni kwa ajili yako.
Shout hallelujah.
Haleluya.
It says, your young men shall see visions.
Anasema vijana wenu wataona maono.
Your old men shall dream dreams.
Anasema wazee wenu wataona maono.
The word vision and dreams simply means God to grant you an appearance.
Neno pale maono na ndoto. Manake Mungu kupatia wewe kuona kitu, kupata kitu cha kuona.
He said, upon my servants, your servants and handmaidens.
Anasema watumishi wenu na wale vijakazi.
That is very significant.
Hiyo ni muhimu sana.
Because servants were like slaves.
Kwa sababu wale watumishi walikuwa kama watumwa.
Same thing as the handmaidens.
Kama vile vile kama vijakazi wale wa kike.
Their status in the society
Ile hadhi yao kwenye jamii
is on the lower level.
walikuwa kwenye level ya chini kabisa.
So God is breaking the barrier.
Kwa hiyo Mungu akavunja ule mpaka.
And say, young or old, young or old, young or old, great or small, male or female, rich or poor, the outpouring of the Holy Spirit is for you.
Akasema kwamba vijana ama wazee, wakubwa ama wadogo, wa kiume ama wa kike, matajiri au maskini, mwagiko wa Roho ni kwa ajili yao, kwa ajili yao.
It's for you. Say it's mine.
Hebu sema ni ya kwangu.
Say it is mine.
Hebu sema ni ya kwangu.
Say it is mine.
Hebu sema ni ya kwangu.
Say visions are mine.
Sema maono ni kwa ajili yako.
Say visions are mine.
Maono ni kwa ajili yako.
Supernatural utterances are mine.
Matamshi ni kwa ajili yako.
Prophecy is mine.
Utabiri ni kwa ajili yako.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
So the baptism of the Holy Ghost are supernatural utterances.
Kwa hiyo ubatizo wa Roho na una matamshi ya kiungu.
To speak by the Spirit of God.
Kusema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It has supernatural visions and revelation.
Ina maono ya kiungu na ufunuo.
Visions and revelation.
Maono na ufunuo.
which is the ability to see in the spirit, to recognize things in the spirit.
ambao ni uwezo wa kuona katika roho, kutambua mambo katika roho.
It's in the baptism with the Holy Ghost.
Ni katika ubatizo wa Roho.
There's tongues, interpretation of tongues, prophecy.
Kuna ndimi, fasiri ya lugha, kuna unabii, kuna hicho hicho ni ndani ya hicho kipawa.
They are all in that gift. Tongues, interpretation of tongues, prophecy.
Kunena kwa lugha, fasiri ya lugha,
They are in that gift.
unabii, viko ndani ya hicho kipawa.
So I say, why is it singular word?
Kwa nini unasema, unajiuliza kwamba kwa nini neno moja?
Acts 2:38 and 39.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38.
Why is it a singular word?
Kwa nini neno moja?
Why didn't he say gifts?
Kwa nini hakusema karama katika wingi?
Let me explain it very well.
Labda nielezee vizuri sana.
Now, the word gift there, look at the Acts 2, is there.
Ile neno karama pale, angalia pale katika Matendo 2, maana naweza kaeleza maneno sehemu nyingi.
If I'll tell you many places where it is. Acts 2, 38 and 39.
Kitabu cha Matendo 2:38 39.
Are you there?
Uko pale
Acts 8.
Matendo ya Mitume,
Acts 8, verse 20 and 21.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20 na 21.
There are taught that the gift of God can be purchased with money.
Anasema kwamba unadhani kwamba kipawa cha Mungu kinaweza kununuliwa kwa fedha.
Did you see it?
Umeiona hapo Kwenye Matendo 8:20 21.
Did you see it? Acts 10:45.
Alafu kuna Matendo ya Mitume 10:45.
Upon the Gentiles was poured out the gift of the Holy Ghost.
Akasema kwamba juu ya mataifa kilimwagwa kipawa cha Roho.
Did you see it?
Umeona hapo?
Okay, Acts 11,
Na Matendo ya Mitume 11 mstari wa 17
verse 17. It gave them the like gift.
anasema akawapatia kipawa kile kile kama sisi.
So that word gift, that word gift is a Greek word
Kwa hiyo neno kipawa ama karama, kile neno kipawa ni neno la Kigiriki ambalo linaelezea
that describes the character
ile tabia
of something someone gave,
ya kitu ambacho mtu anatoa,
not the quantity.
sio wingi, sio wingi.
Not the quantity. For example, listen carefully.
Kwa mfano, sikiza kwa makini, unapotembea au unapofanya kazi na wanakulipa,
Now, when you work and then they pay you, you say, I was giving my salary. You say, I was giving my salary.
unaweza kusema kwamba nilikuwa ninatoa mshahara wangu.
Now, that salary can include your monthly salary,
Sasa huo mshahara unaweza kuhusisha ule wa mwisho wa mwezi,
housing allowance,
ile allowance ya nyumba, posho kwa ajili ya nyumba, ya kulipa kwa ajili ya nyumba, posho kwa ajili ya usafiri.
am I correct? Transport allowance. If sometimes they will give you dressing allowance.
Kuna wengine wanaweza kupatia hadi ya mavazi, posho ya mavazi.
They can even give you fuel allowance.
Wengine wakakupa posho ya mafuta,
But they will give it in one payment.
lakini watakupa katika malipo mamoja.
But that single payment,
Kwa ile malipo mamoja unaweza kugawa katika mafungu 8.
you can split it into 8. Who is following what I'm saying here?
Sasa unafuatia anachokisema.
It's the same way we pay our school fees.
Ni kama ambavyo tunalipa ada ya shule.
They will list different things.
Watalisti pale mambo tofauti tofauti.
Tuition, library, they can put everything.
Watasema kwamba ada, watasema nani library, maktaba, wakaweka vitu mbalimbali pale.
If we have asked them now, I say, can I just pay tuition and leave library?
Kwa mfano ukauliza, ukasema nimelipa tu ada nimeachana na maktaba, watakuangalia wasema lipia yote katika malipo moja, lakini
They will look at you and say, what do you pay? Everything is just one payment. But they will break it down. So in one single payment, you have paid for many things.
wamevunja. Kwa maana yake malipo mamoja yale umelipia mambo mengi.
In one single alert on your phone, in one single alert, in one single payment from your employers,
Okay. Malipo yameingia kwenye simu yako mara moja,
you are paid for different things.
umelipia mambo mengi mengi kwako.
So you have salary broken down into different things.
Kwa maana yake una mshahara, lakini umevunjika vunjika katika, kuna ada imevunjwa vunjwa pia katika mambo tofauti.
School fees broken down into different things. So the gift of God is broken down into many things.
Kwa kipawa cha Mungu imevunjwa vunjwa katika mambo mengi mengi. Kuna matamshi ya kiungu, kuna maono, kuna nguvu.
Utterances, visions, power. Are you following what I'm saying here?
Kwa kusema
So because it is the word gift there
kwa sababu neno kipawa pale
refers to more than one operation.
inaongelea utendaji zaidi ya mmoja, inaongelea zaidi ya utendaji mmoja.
It refers to more than one operation. Now, what is that gift?
Sasa ni nini kile kipawa?
Now, the way they use it in the Bible language,
Namna umetumia katika lugha ya Biblia
is the way you give to someone
ni namna ile unavyokuwa umetoa kwa mtu
who has not asked you,
ambaye hajakuomba, lakini unajua anahitaji.
but you know he needs it. All he needs to do is to receive it.
Kile ambacho anataka kufanya ni kupokea tu.
How many of you have walked past somebody before and he was not well dressed?
Na wangapi ambao umekutana na mtu hajavaa vizuri na unaona kabisa kwamba huyu mtu anaonekana vibaya?
And you can see that the person is looking tattered. I remember one day like that.
Nakumbuka siku moja kama hiyo
I don't know why I'm sharing this story. I know why I'm sharing it.
Sijui kwa nini na share, naona Mungu anataka ni share hii.
God wants me to share it. I usually go to a place to pray.
Mara nyingi huwa nakwenda mahali kuomba.
So I could go for a whole day and I'll stay on the, well, somewhere.
Kwa naweza nikaenda siku nzima, naweza nikakaa hapo mahali fulani, naweza kwenda na kuomba.
I'll go and pray. So, but that day, as I was going to the place, I heard the Lord tell me directly.
Sasa siku hiyo nilipokuwa nakwenda hilo eneo, nikasikia Mungu akisema na mimi moja kwa moja kabisa.
He said, take all the money that is with you.
Akasema chukua pesa yote ulionayo.
I was wondering why I had to take all the money.
Nikasema kwa nini nichukue hela yote?
It's quite some money.
Nini? Ilikuwa hela nzito kweli kweli.
It's not small money like that.
Haikuwa hela ndogo.
So I was wondering why I'm fasting, I'm not eating.
Sasa ninaenda kufunga, kwa nini nibebe pesa yote?
So why would I hold the money? Well, in my head, I was thinking, maybe I'll have to do something.
Kwenye kichwa changu nikafikiri labda
I didn't know what it was.
sikujua.
So I put the money in my pocket.
Kwa nikaweka pesa kwenye mfuko wangu.
It was quite some bales of money.
Ilikuwa ni kiasi kikubwa cha pesa.
So as I was walking, I just overheard a woman and her daughter.
Wakati natembea nikasikia mwanamke na mtoto wake.
It was very early in the morning.
Ilikuwa mapema sana asubuhi.
And they kept saying, no, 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 no. It was not, it was the next day.
Ilikuwa ni siku inayofuata.
I was going back.
Nilikuwa narudi.
The money was in my pocket. I didn't use it.
Pesa ilikuwa kwenye mfuko wangu sijaitumia.
So it was the next day.
Kwa ilikuwa siku nyingine.
I was very tired.
Nilikuwa nimechoka sana.
I mean, I had prayed for over one day.
Nimeomba siku nzima.
So I had, money was, I was just dragging my feet. I was walking.
Kwa hiyo nilikuwa navuta tu miguu yangu nilipokuwa natembea.
So I heard the two of them talking.
Nikasikia wale wawili wakisema.
So the mother said to the daughter, let's just wait here.
Mama anasema kwa mtoto wake, sasa hebu tusubiri hapa hapa.
Maybe somebody will stop by and take us to school so I can drop you there.
Labda mtu atasimama na kutuchukua na kutupeleka shule. Kwa ile kwamba naweza nikakuacha pale.
I heard her say, God will provide whatever we have to eat today, but I know he will provide this one.
Nikasikia huo msemo. Anasema Mungu atatoa chochote ambacho naweza kula leo, lakini najua Mungu atatoa hii.
She said, I heard it in my native language.
Nikasikia kabisa kwenye lugha yangu ya asili.
So I turned back.
Nikageuka.
That was why I held the money.
Hapo ndipo hawakuniomba, nikawaangalia, nikawapatia pesa.
So they didn't ask me. I just looked at them and I gave it to them. And I said, God bless you.
Nikasema Mungu awabariki.
She held the money.
Akashika pesa.
She was looking at me like this.
Akaniangalia namna hii.
And I was walking away.
Na nikaa naondoka.
I didn't look back. I said, you are blessed.
Sikutaka angalia nyuma. Nikasema mmebarikiwa.
No, she would have thought I was an angel.
Najua alifikiri mimi ni malaika.
I'm not an angel. Oh.
Mimi sio malaika.
I was born in Abeokuta, Nigeria.
Nilikuwa nimezaliwa Okuta, Nigeria.
So I'm not an angel.
Kwa hiyo sikuwa malaika.
But you can see that I gave her what she needed, but she didn't ask for it.
Lakini unaweza kaona nilimpatia kile ambacho alikuwa anahitaji, lakini hakuwa ameniomba.
But as soon as I offered it, she took it.
Lakini mara nilipotoa akapokea, akachukua.
That is that word there.
Hilo ndio neno pale.
It's not that you knew you needed it.
Sio kwamba ulikuwa unajua unahitaji na wala kwamba umeomba, lakini Mungu alikuwa anahitaji, anajua unahitaji na akakupatia zaidi unachohitaji.
So it's not that you asked for it. But God knew you needed it. And he gave you more than what you needed. That is the gift of the Holy Ghost.
Hicho ni kipawa cha Roho.
Are you following what I'm saying here?
Unaona anachokisema?
That is the word dorea there.
Ndio neno dorea pale.
The Greek word there is dorea.
Neno la Kigiriki pale ni dorea.
It means to offer to somebody who is in need, who is in lack, not a response to the person's request.
Ina maana kutoa kwa mtu ambaye yuko katika uhitaji, ambaye yuko na upungufu. Sio kwamba ni mwitikio kwa maombi yake au mahitaji yake, wala mwitikio kwa mahitaji yake.
Rather, it's a response to the person's need. God knows we need to talk supernaturally.
Mungu anajua kama tunahitaji kuongea, anajua kama tunahitaji kuona kiroho, anajua tunahitaji kusikia kiroho,
He knows we need to see supernaturally. He knows we need to hear supernaturally. He knows we need to minister supernaturally.
tunahitaji kuhudumu kiroho.
So he has given us the gifts.
Kwa ametupatia kipawa.
I said he has given us the gift.
Sema ametupa kipawa.
I said he has given us the gift.
Sema ametupatia kipawa.
If you believe that, shout hallelujah.
Kama unaelewa shauti.
So he has given that gift.
Kwa hiyo ametoa kile kipawa, ametoa kwetu.
He has given it to us. What is in that gift?
Ni nini vilivyomo ndani ya kile kipawa?
We can speak supernaturally.
Unaweza kusema katika lugha, hebu sema katika lugha nisikie.
Speak in other tongues. Let me hear you.
Sema katika lugha nisikie.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha nyingine, sema katika lugha mpya.
Now, pause 1 minute.
Hebu tulia kidogo.
Don't stop. I said pause.
Nimesema shusha kidogo, sio kwamba uache kabisa.
Now, listen to this. You know the way the Bible writers talk about tongues
Unajua jinsi ambavyo waandishi wa Biblia wanazungumza kuhusu kunena kwa lugha.
is unlike the way some of us speak in tongues. It's unlike the way some of us speak in tongues.
Ni tofauti na vile ambavyo wengine tunavyosema katika lugha.
When some of us want to speak in tongues, when some of us want to speak in tongues, when some people want to speak in tongues,
Wakati mwingine wengine katika watu wengine wanapotaka kuongea katika lugha, kusema katika lugha,
they will not start saying, oh.
watakuwa wanaweza,
They think it's something, it is supernatural.
ni kitu cha kiungu kweli,
But God wants it to look natural to you.
lakini Mungu anataka ionekane kwako kama asili yako, namna ile ile ya kawaida unaoongea.
You know the way you normally talk. People should think you are talking to them.
Mtu anaweza kufikiri unaongea na wao, na si kwamba unaongea na wao, ni kwamba tu tunaongea na Mungu.
I am not talking to them. I am just talking to God.
Hallelujah.
Haleluya.
Regular speaking.
Namna ya kawaida kabisa ya kuongea.
Not, oh! Now, the time you have to do that when you are praying and when there's joy.
Lakini wakati mwingine unahitaji kufanya hivyo wakati unaomba, wakati ambapo kuna furaha.
But you can be talking in tongues and you are disturbing nobody.
Lakini pia unaweza kuwa unasema katika lugha na umdisturb mtu mwingine.
That is a natural language to you.
Inakuwa ni hiyo ni lugha ya asili.
Speaking in tongues is natural to you.
Kusema katika lugha ni ya asili kwako.
You are speaking with God.
Unasema na Mungu.
You are worshiping Him.
Unamwabudu Mungu.
You are giving Him thanks.
Unampa Mungu shukrani.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema.
God knows you need it.
Mungu alijua unahitaji na ametoa kwa ajili yako.
And He has given it to you. Say, I have it.
Sema ninayo.
I speak supernaturally, naturally.
Ninasema kiroho kwa ninasema kwa kwa jinsi endelea sasa kusema katika lugha mpya.
I speak supernaturally in a natural way. So go ahead and speak in other tongues. Go ahead.
Endelea, endelea.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha nyingine, sema katika lugha mpya.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha mpya.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha mpya.
Now, when I say stop, just reduce. Don't stop. When I say stop, don't stop like, you know the way you can go.
Nikisema stop,
As soon as I talk like this, bro, and you go.
nikisema stop sio kwamba ukae kimya, maana yake unapunguza.
You get that? Do you get that?
Unaelewa hiyo eh?
You know, Paul says that if there's no interpreter,
Paulo akasema kama hakuna mfasiri, akasema kwamba na nyamaza na azungumze, aseme na Mungu.
so let him keep silent and speak. You know, you can talk silently. You can talk silently.
Unajua unaweza kaongea lakini kimya kimya, yani kwa utulivu.
You can talk silently, right?
Unaweza kaongea kimya kimya.
Very silently.
Unaongea lakini kimya kimya.
Okay, let me tell you something silently.
Ngoja nikueleze kitu kimya kimya ili uone ninachokisema.
You see what I'm going to say. Cole Palmer should not be in your club. Cole Palmer should not be in your club. That was not silent. Oh. I'm sorry. You hear what I said?
Umesikia nilichosema?
Did you hear me?
Umenisikia nilichosema?
Cole Palmer should not be in your club.
Anasema Cole Palmer hatakiwi kuwa kwenye klabu yako. Chelsea. Cole Palmer.
That one is not silent.
Hiyo sio kimya, sio kimya.
But I can tell him something silently, right? You didn't hear me.
Hamjasikia lakini nilikuwa naongea.
But I was speaking. You can be in church and speak in tongues that way.
Unaweza kukaa kanisani na unasema kwa lugha.
Let's practice it now.
Hebu tufanyie zoezi hiyo.
You can do it in every service.
Unaweza kufanya kwa sekunde kadhaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You saw that? Now, the same way you can interpret it.
Umeona hiyo? Kwa hivyo hivyo unaweza ukafasiri.
What is interpretation?
Ufasiri ni nini?
It just means to give meaning to what you are saying.
Maana yake ni kutoa maana ndio maana ya fasiri.
That's what it is. If your native language is English, where there's nobody here that native language is English, we all borrowed English.
Kama lugha yako ya asili ni Kiingereza.
I borrowed English.
Sio wengine wote tumekopa Kiingereza.
You can say it in your native language.
Unaweza kusema kwa lugha yako ya asili kile ambacho umekisema katika lugha nyingine.
What you just said in tongues. You know you can do that now.
Unajua unaweza kufanya hivyo sasa.
So praise God in tongues
Kwa hiyo msifu Bwana katika lugha,
and sing it out in your native language or in English or in Swahili.
alafu imba sasa katika Kiswahili ama Kiingereza.
Do that.
Fanya hivyo.
Do that. It's the same way. It's free.
Ni vile vile, namna ile ni bure tu.
It's free.
Ni bure tu.
The way tongues came
Vile ambavyo kusema kwa lugha kumekuja, ndivyo ambavyo nafasiri inavyokuja.
is the way interpretation will also come. Go ahead and do that.
Endelea na kufanya hivyo.
Speak in other tongues. Speak in other tongues.
Sema katika lugha mpya.
You can raise your voice a bit.
Unaweza ukaongeza kidogo sauti yako.
Do you know why sometimes it's good to raise your voice
Unajua kwa nini wakati mwingine ni vizuri kuongeza sauti yako wakati unasema katika lugha?
when you speak with tongues? Sometimes by just hearing it, the interpretation will come.
Wakati mwingine kwa kuisikia fasiri inakuja.
By hearing it very well.
Kwa kuisikia vizuri.
So go ahead.
Kwa endelea.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha mpya.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha mpya.
Continue, continue.
Endelea, endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Go on, go on, go on, go on, go on.
Endelea, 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 endelea.
Go on. Go on.
Endelea.
Go on.
Endelea.
Go on.
Endelea.
Don't stop.
Usiache, usiache.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Now, speak out the interpretation.
Sasa iseme fasiri vile vile, wala usiache.
The same way. Now, don't pause and stop. What's the... Don't say, when it's talking another, you stop. What's interpretation?
Ukikaa kwanza unasema hivi hapa fasiri ni nini? Usifanye hivyo.
It flows with the same river.
Inatoka kwa kifereji kile kile, kwa mto ule ule.
So let's do it again.
Hebu tufanye tena.
Let's speak in other tongues again.
Sema tena katika lugha vile vile.
Don't stop.
Usiache.
Speak in other tongues.
Sema katika lugha.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
Now let the interpretation flow the same way.
Sasa acha fasiri iflow namna hiyo hiyo.
Go on, go on. The interpretation.
Endelea, fasiri, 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 fasiri.
The interpretation of what you just said in tongues.
Ya kile ambacho umekuwa unakisema katika lugha.
Say it in Swahili. Say it in English.
Sema katika Kiswahili, sema katika Kiingereza, sema, iachilie maneno yako.
Speak it forth. It's the same river.
Ni kisima, ni kifereji kile kile, ni mto ule ule, ni mto ule ule, ni mto ule ule.
It's the same river. It's the same river. It's the same river. Flowing through you.
Unatiririka kupitia wewe.
Continue.
Endelea.
I don't know if you can write down what you said.
Wangapi wanaweza wakaandika chini walichokisema?
You can write down what you just said. Write it down.
Unaweza kaandika chini kile ambacho umekisema.
Write it down.
Andika chini, andika chini.
Write it down.
Andika chini, andika mahali pako pale. Andika katika daftari yako.
I'll set the tone for the afternoon session.
Ninaandaa mazingira kwa ajili ya session ya mchana.
I'll set a tone for it.
Naweka mazingira kwa ajili ya, then nitampatia Pastor Mike.
Then I'll give Pastor the microphone. Just write what you said.
Andika kile ambacho umekisema.
Exactly what you said. Don't add to it.
Wala usiongezee kile tu ambacho umekisema.
Just write what you said.
Wala usiongezee.
Amen.
Amen.
Can you read what you wrote?
Unaweza ukasoma kile ambacho ulisema?
Does it make sense to you?
Je, inaleta maana kwako?
Let me see that if it makes sense to you.
Hebu kama inaleta maana kwako weka mkono juu.
So that is prophecy.
Kwa huo ndio unabii.
Do you understand?
Unaelewa?
Prophecy is tongues plus interpretation.
Kwa unabii ni ndimi kujumlisha fasiri.
That is prophecy.
Kwa unabii ni ndimi ama lugha pamoja na fasiri.
Prophecy is tongues plus interpretation. Now, there are times that the prophecy
Kuna wakati ambao unabii
will now have like an information.
unakuja sasa ukiwa na taarifa, kama taarifa.
That information can include someone's name.
Hiyo taarifa inaweza kuhusisha jina la mtu.
Who had that?
Nani ambaye aliona alipata hiyo?
Like somebody's name came out.
Kama una jina la mtu limekuja kwako na ukawa umeandika mtu ameandika jina la mtu, nani mwingine?
In what you wrote down, somebody's name came out. Who else? Okay, but maybe a situation of somebody came out.
Na pengine labda hali ya mtu fulani imejitokeza katika ile taarifa, umeipata.
Okay, maybe a year. You wrote it by a year.
Au wakati mwingine umeandika mwaka, umeandika kuhusu mwaka au mwezi fulani.
Or a particular month. Or what about a particular church?
Hivi kuhusu kanisa fulani, labda umepata taarifa hiyo, weka mkono juu.
Let me see your hand. Or you wrote about a particular program.
Au wakati mwingine kuhusiana labda na program fulani maalum.
Okay, good. So you have something, sometimes to come with an information.
Kwa wakati mwingine inakuja ikiwa na taarifa.
Now, that is not just prophecy.
Kwa hiyo sio unabii tu.
That is not a word of knowledge and even a word of wisdom, where you will have an information.
Hiyo ndio kile tunachoita neno la maarifa. Na wakati mwingine neno la hekima. Unapokuwa na taarifa,
A word of knowledge is not a general statement.
kimsingi neno la maarifa sio taarifa ya jumla, sio kauli ya jumla tu.
It's not, we are blessed, we are blessed.
Sio tu tumebarikiwa, tumebarikiwa, Mungu ni mwema.
God is good. It is specific.
Neno la maarifa ni maalum.
It will talk about, it will have a name, it will have a date, it will have a particular thing.
Itakuwa na jina labda, inaweza ikawa na tarehe, itakuwa na kitu fulani maalum.
Now, you know, you can pray for the sick and just say, if you are sick, put your hands on your body, you pray.
Sasa unajua unaweza kaombea wagonjwa wakasema kwamba kama unaumwa weka mkono wako juu.
But in a word of knowledge, you will call out the particular sickness.
Lakini katika neno la maarifa utaita kabisa ugonjwa kimahususi.
Around 1995,
Katika karibia mwaka 95
I was ministering in a meeting. A sickness I had never heard of before.
nilikuwa na huduma kwenye mkutano, ugonjwa ambao sikuwahi kusikia, nikaona umeandikwa mbele yangu.
I saw it written before me. No, I didn't. No. I didn't see it written. I just spoke it out.
Nilikuwa nimesema tu, sikuona, nikawa nimesema tu.
That was not that one. I just spoke it out. So when I said it, I just said cranial abscess.
Nikasema, wakati nimesema cranial abscess.
I was only cranial abscess.
Cranial abscess.
What's that?
Hii ni nini?
I'd never heard about it before.
Sijawahi kusikia.
So I said, please, oh, who knows?
Nikasema jamani, tafadhali, nani anajua?
I almost said, who knows where is cranial abscess?
Ilikuwa tayari nianza kusema kwamba nani anajua wapi ni cranial abscess.
Then someone raised his hand.
Mwingine akainua mkono, mmoja akainua mkono akasema nilichunguza hospitali, sikujua hata kama ni ugonjwa, nifikiri mahali.
He said he was diagnosed of it. I didn't even know it was a sickness. So I laid hands on him and he got healed.
Kwa nikaweka mkono juu yake na akapata kupona.
That is a word of knowledge.
Hilo ni neno la maarifa.
The particular sickness was mentioned.
Unakuwa unaweza kupata taarifa ya ugonjwa maalum, ugonjwa maalum Mwaka 94 kulikuwa na dada anaitwa Mary.
In 1994, there was a girl called Mary. She was in the secondary school, the final year.
Alikuwa kwenye shule ya sekondari mwaka wa mwisho.
As I was ministering, I just got close to her.
Wakati na hudumu nikawa nimekuja karibu na yeye.
I didn't even know she was not a member of the fellowship.
Hata sikuwa najua kama ni mshirika.
No. She was a member of the fellowship, but she was one of those top one members.
Alikuwa ni member wa fellowship, lakini wale watata wale.
So as I got close to her, I just saw Mark 5:25 to 34.
Nilipokuwa nimemkaribia nikaona Marko 5:25
Mark 5:25 to 24, 34.
25 mpaka 34, Marko 5.
It wasn't in my sermon.
Haikuwa kwenye fundisho langu, kwenye somo langu.
I said to someone,
Nikasema kuna mtu,
now I was younger then.
sasa wakati huo nilikuwa kijana.
I said something similar to the woman with the issue of blood is happening to you.
Nikasema mtu hali sawa sawa na yule mwanamke alikuwa anatoka damu inatokea kwake.
You have been bleeding for years.
Umekuwa ukitokwa damu kwa muda mrefu.
She was about 18. She was about 18.
Alikuwa na miaka kama 18.
She had been bleeding since 11.
Alikuwa anatokwa na damu tangu miaka 11.
Now today, I won't say it publicly.
Sasa leo nisingesema hivyo kwenye jamii.
I won't want to. I mean, this is many years. I have more experience.
Imekuwa miaka mingi sasa, siwezi kusema kama nilivyosema waziwazi hadharani.
So as I called her, I said, is it flowing now?
Nikasema inatoka damu hiyo sasa hivi?
She looked at me, she said, yes.
Akasema ndio, ndio.
I said, go to the toilet. I stopped.
Nikasema nenda kule chooni, nenda na mtu kule uani.
I said, take somebody along with you. That was the day the thing ceased.
Na ndio siku ambapo hiyo kitu ilikoma kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake yote.
For the first time in her entire life. She was always bleeding.
Alikuwa wakati wote ana bleed na ikakoma.
And it ceased. Now, how did I know?
Sasa nilijuaje?
I just saw a scripture from nowhere.
Niliona tu kwenye maandiko kutoka, yani haikuwa kwenye fundisho langu, lakini nikapata andiko tu na ilikuwa ni neno la maarifa.
It wasn't part of my sermon. That is a word of knowledge. That's a word of knowledge. Now, notice again, I prayed for her.
Kwa angalia tena, nikamwombea.
That's the gift of healings and workings of miracles.
Ile ni kipawa cha uponyaji, ni karama ya uponyaji na matendo ya miujiza.
The gift of healing means to restore somebody back to health.
Karama za uponyaji maana yake ni kumrejesha mtu katika afya yake.
Workings of miracles
Utendaji wa matendo ya miujiza ni inakuwa na hali ya kiuumbaji.
is creative, which means if something was missing or damaged, it recreates it.
Maana kuna kitu ambacho kilikuwa kinapungua au kimeharibiwa, inaumba kwa upya.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatia ninachokisema?
Now, the gift of faith is when it's as though I use my faith.
Sasa karama ya imani ni kama vile ambavyo wewe umetumia imani yako.
Like, you know, has this happened to you before?
Imewahi kutokea kwako kabla kwamba mtu anasema kitu fulani, anasema umeponywa.
That somebody will say something and it says you are healed. It's not as though you release your own faith, but you just took what the person said and you got healed.
Sio kwamba wewe umeachilia imani yako, lakini unachukua kile ambacho yule mtu amesema na unaponywa.
That is the gift of faith.
Kile ni kipawa cha imani, kwamba mtu amehudumu imani kwako.
The person ministered the faith to you. Now, let me now tell you something.
Sasa ngoja nikwambie kitu fulani.
How many of you have ministered the baptism with the Holy Ghost for people?
Wangapi ambao wamehudumu ubatizo wa Roho kwa watu?
You've laid hands on people to receive the Holy Ghost.
Umeweka mikono juu ya watu wakapokea Roho Mtakatifu.
Do you know that's the gift of faith?
Hiyo ni karama ya imani.
It's the gift of faith.
Ni karama ya imani.
Because the person is responding to your faith.
Kwa sababu huyo yeye anaitikia kwa imani yako.
It's also the working of miracles.
Na pia ni matendo ya miujiza.
Because you cause the person vocal cords to respond supernaturally.
Kwa sababu umemfanya mtu ile migumu yake ya sauti na yeye kuitikia kiungu.
So if you have ministered to people the baptism with the Holy Ghost, it means even if you did not know it, you've already ministered the workings of miracles and the gift of faith.
Kwa hiyo kama umewahudumia watu ubatizo wa Roho, ina maana hata kama ulikuwa hujui, umeshahudumu matendo ya miujiza na karama ya imani.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Which means in that same line, you can minister to the sick.
Hii ina maana katika mstari huo huo unaweza kuwahudumia wagonjwa.
If you have been ministering to people to receive the Holy Ghost,
Kama umekuwa ukihudumia watu kupokea Roho Mtakatifu, inua mkono juu.
raise your hand. Now, if you haven't had that kind of result with healing the sick or casting out demons, raise your hand.
Sasa kama hujawahi kupata matokeo ya namna hiyo katika habari ya kuponya wagonjwa ama kutoa pepo, weka mkono juu.
Raise your hand. You've not had the same results.
Yaani hujapata matokeo kama ulivyokuwa ukiwatoa watu roho katika habari ya uponyaji na kutoa pepo.
Raise your hand. This afternoon,
Huu mchana wa leo sasa
I should lay hands on you.
nitaweka mikono juu yenu.
And why I'm going to lay hands on you is so that that operation will flow to other areas of your ministry.
Na wakati naweka mikono juu yenu ni ili kwamba huo utendaji utatembea pia kwenye eneo mengine ya huduma.
This afternoon, I'll lay hands on those of you who raise your hand.
Huu mchana wa leo taweka mikono juu ya wote mlioinua mikono.
So that means that gift of God, listen carefully, it also includes ministering.
Ina maana kwamba hiyo karama ya Mungu, sikia kwa makini, maana yake inahusisha huduma pia.
Look at something that happened.
Angalia kitu kinachotokea siku ya Pentekoste.
The day of Pentecost, Peter received the Holy Ghost.
Peter alipokea Roho Mtakatifu, si ndio?
Right? The day of Pentecost, he ministered the Holy Ghost.
Siku ya Pentekoste akahudumu Roho Mtakatifu.
So coming with that gift, is the ministry of that gift.
Kwa hiyo Kuja na ile karama ni huduma ya ile karama au kipawa.
Are you following what I'm saying?
Ninachokisema, kilichokuja na kile kipawa ni huduma ya kile kipawa.
Coming with that gift is the ministry of that gift. That's why in Acts 8, verse 14, when the apostles at Jerusalem received word that Jerusalem, that Samaria had received the word of God, they sent to them Peter and John so that they might come down and pray for them so that they will receive the Holy Ghost.
Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14, wakati mitume kule Yerusalemu wakaposikia neno kwamba Samaria wamepokea neno la Mungu, wakatuma watu Yohana na Petro ili kwamba washuke kule na kuwaombea ili kwamba wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu
For he was falling on none of them. He was falling on none of them.
alikuwa bado hajapokea yote yule, walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana.
They were only baptized in the name of the Lord. Look at that statement.
Angalia hiyo kauli,
It was falling on none of them.
ilikuwa hawajashukiwa na Roho.
How did they know?
Walijuaje kwamba hawajashukiwa na Roho bado?
That means you will know.
Maana yake ni kwamba ukishukiwa na Roho utajua.
If the Holy Ghost is not on somebody, you will see it.
Kama Roho Mtakatifu hayuko juu ya mtu utaona.
It's not a private information.
Sio kitu cha siri wala taarifa ya siri.
If the Holy Ghost is on someone, you will see it.
Kama Roho Mtakatifu yuko juu ya mtu utaona.
We've been here since Friday, right?
Tumekuwepo hapa tangu Ijumaa, yes.
Is it Friday? How many of you can say confident that the Holy Ghost has been on me?
Nani anaweza kusema kwa ujasiri kwamba Roho Mtakatifu amekuwa juu yangu?
You are not sure?
Hauna uhakika.
You've not seen the Holy Ghost on me.
Hujaona Roho Mtakatifu juu yako?
Have you seen the Holy Ghost on me?
Umeona Roho Mtakatifu juu yangu?
How did you see the Holy Ghost on me?
Ulionaje Roho Mtakatifu juu yangu?
Is it my hair?
Ni kwenye nywele zangu?
What did you see?
Uliona nini?
Huh? Huh? Is it just what I said?
Ni kile tu nilichokisema.
Just what I said?
Ni kile nilichokisema.
What else?
Na kingine kile nilichofanya ilikuwa ni cha kiungu.
What I did? Was it supernatural? Did I act supernatural this morning and yesterday?
Je, nimetembea katika maana yake Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu utaona.
That means if the Holy Ghost is on somebody, you will see it. It's not a private information.
Sio jambo la siri.
You don't have to say, the Holy Ghost is on me, the Holy Ghost is on me.
Wewe unasema Roho Mtakatifu yuko juu yangu, Roho Mtakatifu yuko juu yangu.
It's not a confession.
Sio ukiri, ni kitendo.
It's an action. Are you following what I'm saying?
Unafuatana ninachokisema?
Hallelujah.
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 Now in the morning, earlier this morning, how many of you saw the Holy Ghost on somebody else here?
Sasa mapema asubuhi ya leo, nani aliona Roho Mtakatifu juu ya watu wengine hapa?
You see it now.
Au uliona juu ya mtu?
That is what they meant by he had fallen on none of them.
Ndio maana ile kauli kwamba walikuwa hakuna aliyekuwa ameshukiwa na Roho bado.
How did they know? How did they know?
Walijuaje?
They were not speaking with tongues.
Maana walikuwa waongei katika lugha, walikuwa Samaria.
They were not prophesying.
Walikuwa watabiri kule Samaria.
So they knew he had fallen on none of them.
Kwa walijua kwamba Roho hajawashukia yeyote kule Samaria.
So they sent Peter and John, who will come down and pray for them so that they will receive the Holy Ghost.
Kwa wakatuma kwa kuita Yohana na Petro waje waombee ili waweze kupokea Roho Mtakatifu.
Now what now happened?
Sasa nini, angalia kilichotokea.
They were now laying hands, which means laying on of hands is an operation of the baptism with the Holy Ghost.
Sasa wakawa wanaweka mikono juu ya watu. Maana yake kuwekea mikono ni utendaji wa ubatizo wa Roho.
When they were laying hands on people to receive the Holy Ghost, Simon the sorcerer, he saw
Tunapoweka mikono juu ya watu kupokea Roho Mtakatifu, yule Simoni mchawi akaona
that through the laying on of hands of the apostles, the Holy Ghost was given.
kwamba kupitia kuwekea watu mikono, kuwekea mikono, mitume walipoweka mikono juu ya wale watu, Roho Mtakatifu alitolewa.
Then he offered them money.
Sasa akawapa pesa, akasema niwape pesa.
Acts 8:18 and 19.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:18 akasema naomba niwape pesa, nipatie mimi uweza kwamba yeyote naweka mkono juu yake apokee Roho Mtakatifu.
Then he offered them money and said, give me this power, that whosoever I lay my hands upon will receive the Holy Ghost. Now notice what he said.
Sasa angalia kinachokisema.
Give me this power.
Sasa nipe hiyo uwezo, nipe hiyo nguvu.
Give me this power. That means there is such a ministry of the laying on of hands.
Maana yake kuna huduma hiyo ya kuwekea mikono.
He said, give me this power.
Anasema nipe hiyo uwezo, nipe uwezo.
Now let me say something by the way.
Ngoja niseme kitu fulani kwanza hapo.
Please sit down, sir.
Sasa unajua Petro akamkemea.
You know, Peter rebuked him. He said, your money perish with you.
Akasema pesa yako ipotee na wewe.
Two things will perish.
Akasema mambo mawili yatapotea, wewe na pesa yako.
You and your money. Your money perish with you.
Pesa ipotee na wewe pia.
For you have thought the gift of God can be purchased with money.
Kwa sababu umedhani kwamba unaweza kununua kipawa cha Mungu.
He said, your heart is not right.
Anasema moyo wako uko sawa.
You have no lot
Hauna sehemu wala fungu.
nor part in this matter.
Huna sehemu wala fungu katika jambo hili.
Now listen well.
Nasikia kwa makini.
Today, we are debating whether he's a believer or he's not a believer.
Leo tuko kwenye mkutano, uwe ni mwamini au sio mwamini.
Just like Ananias and Sapphira.
Kama vile Anania na Safira.
Are they believers?
Je, walikuwa ni waamini au sio waamini?
Are they not believers? We have done series of teaching, trying to say whether they are believers or not.
Tumefanya mfululizo wa masomo kusema ni waamini au sio waamini.
Simon the sorcerer, we heard that he had believed the message.
Kwa na huyu Simoni mchawi tumesikia kwamba aliamini
He was following Philip, even though he was a juju man.
alikuwa anamfuata Filipo, japokuwa alikuwa mchawi mchawi kabla, lakini bado alimfuata Filipo.
But we have seen him follow Philip. How come Peter now told him, your heart is not right?
Inawezekanaje Peter anamwambia kwamba moyo wako hauko sawa?
He told him to repent.
Anamwambia atubu, anasema huna sehemu wala fungu katika jambo hili.
You have no part nor lot in this matter. But we're asking ourselves, I thought he had believed.
Tunajiuliza, nifikiri kwamba ameamini, kwa nini Peter aseme namna hii?
Why did Peter speak to him like this? Just like Ananias and Sapphira.
Ni kama Anania na Safira, kwa nini walikuja katika kanisa?
Why did they come among the church? Are they believers?
Je, Je, ni waamini?
Are they not believers?
Je, sio waamini?
And that's the confusion you create.
Na hapo ndipo mchanganyiko na mkanganyiko unapokuja.
When your conduct is not right,
Pale ambapo mwenendo wako hauko sawa, tunaanza kujiuliza maswali.
we start to ask questions. Is he born again?
Huyu jamaa ameokoka kweli?
Is he not born again?
Huyu au hajaokoka?
When your behavior and that of the unbeliever is not different, we will begin to do series and series and series, trying to explain, is he born again?
Wakati ambapo tabia yako ni kama ya wasioamini, haiwi tofauti. Anza kufanya series na series, kujaribu kueleza, je, ameokoka kweli?
Is he not born again? So don't make your behavior controversial.
Amezaliwa mara ya pili? Tafadhali usifanye tabia yako kuwa mwambie jirani yako, usifanye tabia yako kutaka.
Tell somebody beside you, don't make your behavior controversial. And don't get us confused about your personality.
Usifanye kwamba tuweze kuchanganyika na tabia yako.
Don't act like an unbeliever.
Usiwe kama wasio.
So we will not start asking, is Ananias and Sapphira born again?
Hivi Anania na Safira walikuwa wameokoka?
Is Brother John really Christian?
Hivi kweli kaka John ni sasa ni Mkristo?
But he's a Christian, no? Are you sure?
Sasa una uhakika?
Because his behavior
Kwa sababu ya ile tabia yake inaleta mkanganyiko.
is confusing. Let's get back to the issue. Let's get back to the issue.
Hebu turudi kwenye jambo letu.
Let's get back to the issue. So he saw that through the laying on of hands of the apostles, the Holy Ghost was given.
Kwa aliona kwamba kupitia kuwekewa mikono, kuwekewa mikono kwa Roho Mtakatifu alitolewa.
Now, somebody will say, those are the apostles now.
Anasema sasa wale walikuwa mitume sasa.
But, I mean, it's only apostles that can lay hands.
Mitume tu ambao wanaweza kuweka mikono, sio wengine.
Luke knew you were going to say that.
Na Luka anajua ungeweza kusema hivi.
He knew you were going to say that.
Alijua unaweza ukaenda kusema hivi.
So the next chapter, God now called Saul of Tarsus to be an apostle.
Kwa sura iliyofuata Mungu sasa akamuita wa Tarso kuwa mtume.
Who went to lay hands on him for him to be filled with the Holy Ghost?
Alienda nani? Alienda kumwekea mkono Paulo ili kujazwa na Roho.
A certain disciple,
Anasema mwanafunzi fulani
a new member,
ni mshirika mpya kabisa.
is still attending membership class.
Alikuwa bado anahudhuria madarasa ya
Is the one that went to lay hands on Apostle Paul.
mafunzo ya awali ya mfumo. Alienda kuweka mkono juu ya Paulo.
So everything in your head about only the apostles will lay hands, by chapter 9, it will disappear.
Kwa kila kitu kwenye ufahamu wako, habari za kwamba ni mitume tu wanawekea mikono, kwa sura ya 9 ukifika inapotea.
That same disciple, he saw Jesus in a vision.
Kwa huyo mwanafunzi huyo alimuona Yesu kwenye maono.
Jesus said, Ananias.
Yesu akamwambia Anania, asa Bwana niko hapa.
He said, Lord, I'm here. That means he's not a stranger to visions.
Maana yake ni kwamba hakuwa mgeni kwa maono.
He didn't say, is that the devil?
Ni shetani huyu?
Is that my great-grandfather?
Au ni babu yangu huyu?
He said, I'm here, Lord.
Asa niko hapa Bwana.
You know, that's somebody who is used to it.
Maana huyu amezoea haya.
Lift your hands. Say, I'm used to the things of the Spirit.
Weka mkono juu. Hebu sema nina uzoefu wa roho.
I'm used to the things of the Spirit.
Nina uzoefu wa roho.
Say, I am not a visitor.
Sema mimi sio mgeni na mtembea.
I am not a visitor in the move of the Spirit.
Mimi sio mgeni kwa mambo haya.
I am not a visitor in tongues and interpretation.
Mambo na mtembeo wa roho. Mimi sio mgeni mambo ya lugha na mimi sio mgeni katika unabii.
I am not a visitor in prophecy. I am not a visitor in interpretation of tongues.
Mimi sio mgeni katika fasiri ya lugha.
I'm not a visitor in word of knowledge.
Mimi sio mgeni kwa neno la maarifa.
I'm not a visitor in the word of wisdom.
Mimi sio mgeni kwa neno la hekima.
I'm not a visitor in discerning of spirits.
Sio mgeni kwenye kupambana na roho.
I'm not a visitor in the gift of faith.
Sio mgeni katika karama ya imani.
I'm not a visitor in the workings of miracles.
Sio mgeni katika utendaji wa milaki.
I'm not a visitor in the gifts of healings.
Mimi sio mgeni kwenye karama za.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not a visitor.
Wewe sio mgeni.
So the baptism of the Holy Ghost, the gift of the Holy Ghost, has many things in it.
Kwa hiyo ubatizo wa Roho, kipawa cha Roho ina mambo mengi ndani yake.
The gifts of the Spirit, the operations of the Spirit.
Kuna karama za Roho, matendo, utendaji wa Roho.
You can see things in the Spirit.
Unaweza kuona katika Roho, unaweza kusikia katika Roho.
You can hear things in the Spirit. Now let me show you one more.
Nikuonyeshe kitu zaidi hapa.
There was something also in the gift of the Holy Ghost.
Kuna kitu pia katika kipawa cha Roho ni furaha.
It's joy. You know, in Acts 2, they thought that they were drunk.
Unajua katika sura ya pili
They thought they were drunk with wine.
walifikiri kwamba wamelewa mvinyo.
Peter said, these men are not drunk, as you suppose.
Ila akasema hawa watu hawakulewa kama unavyofikiri.
In verse 15, Acts 2, he said, but this is for the third hour of the day.
Katika mstari wa 15 sura akasema hii ni saa 3 asubuhi.
So they acted like people who were intoxicated.
Kwa maana yake waliona kama ni watu waliolewa.
Are you following this?
Unafuatilia kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Matendo
In Acts chapter 4, in verse 30 and 31, he said the place where they prayed, it was shaken together.
mstari wa 30 na 31,
The place they prayed was shaken together.
pakatikiswa.
The place where they prayed was shaken together.
Pakatikiswa, mahali kwa naomba pakatikiswa kwa nguvu.
So in the baptism of the Holy Ghost, we can have some holy commotion.
Kwa katika ubatizo wa Roho tunaweza tukawa na fujo takatifu.
You know holy commotion?
Unafahamu fujo takatifu?
Holy commotion.
Fujo takatifu. Mlipuko.
Hallelujah.
Haleluya.
That's The Holy Ghost.
Hiyo ni Roho Mtakatifu.
That's the Holy Ghost.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
In the baptism of the Holy Ghost, Paul fell to the ground.
Katika ubatizo wa Roho Paulo alianguka chini.
Not just Paul.
Sio Paulo tu, wote walikuwa pamoja naye walianguka chini.
All who were with him, they fell to the ground. You know, in 2 Chronicles chapter 5, 2 Chronicles chapter 5, the priests could not stand.
Unajua kwenye Nyakati ya Pili 5, wale makuhani hawakuweza hata kusimama, wote walianguka chini.
They all fell down. The Bible says the glory cloud had filled the house, so they could not stand on their feet.
Biblia inasema kwamba wingu la utukufu lilijaza ile nyumba, kiasi kwamba hawezi kusimama.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Did that happen in this meeting too?
Je, imetokea na kwenye unakuja?
Did that happen in this meeting too? That's the power of the Holy Ghost.
Ni nguvu ya Roho.
Are you following this?
Unafuatilia hii?
You know, when they came to arrest Jesus,
Walipokuja kumkamata Yesu,
and they said, we are looking for Jesus of Nazareth.
tunamtafuta Yesu wa Nazareti, akasema mimi ndiye.
Then he said, I am. That is the name of God.
Ile ni jina la Mungu.
As he said, I am, everybody fell backwards.
Aliposema mimi ndiye, wote wakaanguka chini.
Everybody fell backwards.
Wote wakaanguka chini nyuma.
Someone told me, they are unbelievers.
Mtu mmoja akaniambia, akasema alikuwa ni wasioamini.
I said, yes, they are unbelievers.
Nikasema kweli walikuwa wasioamini, lakini walikuwa ni wapokeaji wazuri kuliko wewe.
But they are better receivers than you. At least they responded to the power of God.
Angalau wao waliweza hata kuitikia nguvu ya Mungu.
They are unbelievers. He said, when Paul also fell, he was not yet a believer.
Ni wasioamini lakini walitikia. Wakati Paulo pia alipoanguka, anasema alikuwa bado sio muamini,
But when he fell, he became an apostle.
lakini alipoanguka akawa mtume.
You better fall so that your life can change.
Ni bora uanguke maisha yako badilike.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you following what we're saying?
Unafahamu ninachokisema?
So we have demonstrations of the Holy Ghost.
Kwa hiyo kuna madhihirisho namna hiyo ya Roho.
We also have joy.
Pia tuna furaha.
You know, when they flogged them in Acts chapter 5, I mean, they flogged them.
Unajua walipokuwa wanawachapa kwenye ile Matendo ya Mitume 5, waliwachapa bakola.
They flogged them. The Bible says they rejoiced.
Waliwachapa bakola. Biblia inasema wakashangilia.
They rejoiced. There was no keyboard playing.
Wakashangilia.
There was no drums playing.
Hapakuwa na kinanda kinapigwa. Hapakuwa na dramu inapigwa.
They kept jumping and jumping and jumping and jumping.
Walikuwa wanarukaruka, wanarukaruka, wanarukaruka.
Imagine you get somebody, you flog somebody, and he's jumping, and he's shouting glory, and he's shouting glory.
Hebu angalia, umemchapa mtu viboko, alafu anarukaruka, anapiga kelele, anapiga kelele.
That's the power of the Holy Ghost.
Hiyo ni nguvu ya Roho.
Are you following this?
Unafuatilia hiyo?
Just like the jailer
Ni kama yule Yairo katika kitabu cha Matendo 16, wakati Paulo na Sila wameachiwa huru, na alijua nitakuwa na kuingia kwenye shida, kwa akataka kujiua.
in Acts 16, when Paul and Silas were set free, and he knew he was going to be in trouble, so he wanted to kill himself. Paul said, do yourself no harm, for we are all here.
Paulo akasema usijidhuru, kwa sababu sisi wote tuko hapa.
Then he asked him, what must I do to be saved?
Na akauliza, fanye nini nipate kuokoka?
He said, believe in the Lord Jesus Christ, you shall be saved, you and your house.
Akasema muamini Bwana utaokoka wewe na nyumba yako.
Acts 16 verse 30 and 31.
Na 31 Matendo 16:31.
By Acts 16, 34 and 35,
Ilipofika 34 35,
Paul now went to his house and he preached the gospel to him as he believed.
Paulo sasa akaenda kwenye nyumba yake akahubiri injili kwake. Alipoamini, Biblia inasema akaanza kufurahi.
The Bible says he began to rejoice. That word, rejoice, is a descriptive word.
Lile neno pale kufurahi ni neno ambalo linaelezea kitu.
It's the word agalliao.
Ni neno agalio, ni neno AGA,
It's A-G-A double L I-E-O.
L mbili na A L na L na E, L E O A G A L mbili A L.
I-E-O. A-G-A-L-L-I-E-O. Whatever spelling you get, just say agalliao. That's enough.
Wewe spelling wewe sema tu agalio.
Now, what it means is to leap.
Sasa ina maana gani? Ni kuruka, kuruka kama hivyo.
To leap like this. Let me go up so you see what I'm saying.
Hebu ngoja niende pale juu ili uone ninachokisema.
This word is descriptive.
Hili neno ni neno ambalo linaelezea, inamaanisha kuruka.
It means to leap. It means to go like this.
Ina maana kwenda namna hiyo, kwenda namna hiyo.
Hallelujah. It also means to run.
Haleluya. Inamaanisha pia kukimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
I mean, he just got born again.
Amezaliwa mara pili huyo,
And he knew how to cooperate with the Holy Ghost.
na akajua jinsi ya kutoa ushirikiano kwa Roho, akakimbia, anakimbia nyumba yote, anakimbia.
He was running. His entire house, they were running. They knew they had problem with their boss.
Alijua kabisa ana tatizo na bosi wake, lakini haikumwathiri yeye.
But that did not affect them. So this kind of joy is against the circumstance.
Kwa hii namna ya furaha kinyume na hali na mazingira, iko kinyume na hali unayopitia.
It's against the situation. You begin to rejoice.
Unaanza kushangilia, unaanza kukimbia, unaanza kuruka.
You begin to run. You begin to jump. Hallelujah.
Haleluya!
Now sit down.
Sasa keti chini.
Acts 13:52.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:52.
Acts 13:52.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:52.
Are you there?
Uko pale.
He said the disciples, they were filled with the Holy Ghost.
Anasema wanafunzi walijazwa na Roho.
Did you see it?
Umeona eh?
And what else?
Na kingine pia, kingine ni kipi?
Acts 13:52.
Mstari 52.
Are you there?
Uko pale.
They were filled with the Holy Ghost.
Anasema walipojazwa na Roho.
And what else?
Kingine ni nini?
And what else?
Nini kingine? Walijaa furaha.
Joy. Joy.
Furaha, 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 furaha.
Joy, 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 joy. So if you are filled with the Holy Ghost, you are filled with joy.
Kama umejawa na Roho Mtakatifu na furaha, utajawa na furaha.
If you are filled with the Holy Ghost, you are filled with joy. If you are filled with the Holy Ghost, you are filled with joy.
Kama utajawa na furaha.
Filled means that it is the joy is controlling you. You can't say,
Kujazwa maana yake furaha na kutawala wewe.
I'm filled with joy.
Au sema ninajisikia kufurahi.
You are lying, you are lying.
Wewe unadanganya.
If you are filled with joy, we will see it.
Jazwa na Roho tutaona.
Say, I'm filled with joy.
Sema nimejazwa na furaha.
See. Yeah, I'm filled with joy.
Nimejazwa na furaha.
Say, I'm filled with joy.
Hebu sema nimejazwa na furaha.
Say, I'm filled with joy.
Sema nimejazwa na furaha.
Say, I'm filled with joy.
Jazwa na furaha.
Now sit down.
Sasa keti, keti, keti.
Look at what they said.
Angalia alichokisema.
He said they were full of the Holy Ghost.
Anasema walikuwa wamejawa na Roho.
Now, when they are full of the Holy Ghost, in Acts 2:4,
Sasa walipokuwa wamejawa na Roho katika Matendo 2:4, nini walichokuwa wanakifanya?
what were they doing? They were speaking with tongues.
Walikuwa wanasema katika lugha, si ndio?
Right? Interpreting the tongues.
Wakawa wanafasiri lugha, si?
So that means that they were rejoicing as they were what?
Maana yake ni kwamba walikuwa wanafurahi wakati wanafanya, wakati wanaendelea kusema katika lugha na kutabiri.
As they were speaking in tongues and prophesying. Now, you see, I know Pastor has taught us about rejoicing.
Kwa hiyo angalia, najua mchungaji ametufundisha kuhusu kufurahi.
Two ways I knew.
Najua kwa namna mbili.
I saw him do it, and I saw you do it.
Nimeona akifanya na nimeona nyie mkifanya.
So I understand it.
Kwa ninaelewa kwamba sasa mnatakiwa kuwa makini.
But you have to be careful not to take brass for gold.
Msibadilishe mkaweka shaba sehemu ya dhahabu.
Of recent, the Lord has laid it on my heart to emphasize this,
Kwa sasa hivi Mungu amekuwa ananiweka ndani, anaweka mzigo ndani yangu kuweka msisitizo.
because I keep talking about it.
Na nimekuwa naendelea kusema na kusema.
Now, there are people that think that what we are talking about is the leaping and just jumping.
Wakati watu wengine wanafikiri tunapozungumzia hii kwamba tunapozungumzia kuruka na kurukaruka tu.
You see that leaping and jumping, you can do it if, for example, Chelsea loses
Unajua wakati ambapo Chelsea wameshindwa mechi
or Man United gets beaten, as they will be beaten today.
au Man United wamefungwa kama watavyofungwa leo.
They should be beaten today because the devils must be under our feet.
Wanapaswa kufungwa leo Manchester. Kwa sababu ibilisi shetani anatakiwa kuwa chini ya miguu.
The Bible says, cast out devils.
Biblia inasema toa mapepo.
How can a born-again person be called a red devil?
Inawezekanaje mtu aliyeokoka awe anaitwa shetani, mashetani wekundu?
The Bible says, have no fellowship with devils.
Anasema Biblia inasema msiwe na ushirika na mashetani.
Can somebody shout hallelujah?
Kuna mtu anaweza akasema haleluya hapa?
Let's get back to business.
Hebu turudi basi kwenye hili.
You know, now, some people think that what we are talking about, just be doing like this, just be doing like this.
Unajua wengine wafikiri tunasema tunakuwa unafanya unarukaruka tu.
In fact, they've now funkified it.
Kimsingi
They've now funkified it, they've turned it into disco.
wanafanya mchezo na kuwa kama wako disco.
You know, he's a Chelsea fan, you will know what I'm talking about.
Huyu unajua jamani mshabiki wa Chelsea.
So as soon as we say rejoice,
Kwa wakati tunasema furahi, shangilia,
then the drummer will start.
wanafikiri tunaanza
Ah. No, that is fake product.
hapana. Hiyo ni mazao feki yasiyo sahihi.
Fake product.
Ni zao ambalo sio halisi, sio original.
That is not rejoicing in the spirit, though.
Hiyo sio kushangilia katika roho.
I feel the Holy Ghost, I feel the Holy Ghost, I feel the Holy Ghost. They will even do like this. I've seen it before.
Nimeona hiyo mahali hapo siku za nyuma.
I said,
Nikasema hapana.
Like the Israelites said,
Kama ambavyo Israeli kasema hatuwezi tukaimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
we cannot sing the Lord's song in a strange land. No, this is not it. This is not it.
Hii sio yenyewe.
Let's understand it.
Hebu tuelewe hii kitu.
In Luke 10:21,
Katika Luka 10:20
it says Jesus rejoiced in the Spirit.
anasema Yesu akashangilia katika roho.
Look at it very well.
Angalia pale vizuri.
In that hour, can you see it?
Katika saa ile Luka 10:21 kuanzia mstari wa 17.
Of course, from verse 17. He said when they returned, the 70, they returned with joy.
Anasema waliporudi walirudi kwa furaha.
And they said, Lord, the demons are subject to us through your name.
Wakasema Bwana, mapepo wanatutii kwa jina lako.
In verse 18, he said, I beheld Satan fall like lightning from heaven.
Mstari wa 18 akawaambia nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
In verse 19, he said, behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Mstari wa 19 tazama niwapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru.
In verse 20, he said, notwithstanding, rejoice not because the demons are subject to you, but rather because your names are written in heaven.
Mstari wa 20, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Imeandikwa mbinguni.
21, in that hour, Jesus, now look at me, in that hour, they are the ones who saw him.
21, saa ile ile Yesu, sasa niangalia, saa ile ile kuna hao waliomuona, saa ile ile Yesu akaluka, saa ile ile akaluka luka namna hii, saa ile ile akakimbia.
In that hour, Jesus now jumped. In that hour, Jesus did like this. In that hour, Jesus ran. Now, Anybody can jump.
Sasa mtu yote anaweza kuruka.
Anybody can do it.
Kila mtu anaweza kufanya hivyo.
They now said in the spirit.
Lakini wakasema katika roho.
Why did they say in the spirit?
Kwa nini akaongezea katika roho?
Because when he was doing it, he was speaking.
Kwa sababu wakati alipokuwa anafanya vile, alikuwa anasema.
He was speaking.
Alikuwa anasema maneno.
He was speaking supernaturally.
Alikuwa anasema maneno ya kiroho.
As he was speaking supernaturally, the response to what he was saying was the running, was the leaping, was the jumping.
Wakati anasema maneno ya kiroho, ule mwitikio kwa kile alichokuwa anasema ilikuwa ni kukimbia, ilikuwa ni kurukaruka, ilikuwa ni kuruka juu.
Just like that person in Acts 16, just like Acts 13:52.
Kama yule mtu kwenye Matendo 16 kama 13:52.
So rejoicing in the Holy Ghost is not just laughing and jumping.
Kwa kufurahi katika roho sio kucheka tu na kuruka tu.
When you're laughing and jumping, you are speaking supernaturally.
Unaporuka na kuruka na kucheka, unasema katika matendo lugha na fasiri ya lugha.
Tongues plus interpretation. Prophecy is flowing from you.
Unabii unatoka ndani yako, maarifa yanatoka ndani yako.
Word of knowledge and word of wisdom. That is rejoicing in the Spirit.
Huko ni kushangilia katika roho.
So the music is given by the Holy Ghost.
Kwa muziki unatolewa na roho.
The steps
Zile steps unazochukua, hauitikii drum au sauti yoyote.
you are taking, you are not responding to a drum or any sound. Who is following what I'm saying here?
Nani anafuatia anachokisema?
So rejoicing in the Spirit is not just the jumping.
Kwa kufurahi katika roho sio kuruka tu, sio tu kucheka, ni kuruka na kucheka katika mwitikio kwa
It's not just the laughing. It is the jumping and laughing in response to supernatural utterances, to tongues and interpretation, to prophecy, to word of knowledge, to word of wisdom.
kwa lugha na fasiri ya lugha, kwa unabii, kwa neno la maarifa, kwa neno la hekima.
Hallelujah.
Haleluya!
Is that clear to you?
Kwa wazi hiyo?
Is that clear to you?
Kwa wazi kwako?
So every time you are rejoicing, make sure you are saying something by the Holy Ghost, in tongues and interpretation of tongues.
Kwa kila wakati tunapofurahi na kushangilia, hakikisha wewe unasema maneno, unasema kitu fulani katika roho, kwa lugha mpya, kwa fasiri ya lugha.
Hallelujah.
Haleluya!
So you don't put brass for gold.
Ili kwamba usiweke mahali pa dhahabu katika shaba.
You don't take, it looks like it. It looks like it, but it is not it.
Inakuwa kama inafanana na hiyo, lakini sio hiyo.
Because anytime that you rejoice like that, something happens.
Kwa sababu wakati wowote wakati unafurahi namna hiyo, kuna kitu kinatokea.
Your zeal and fervency for the Lord will increase.
Ule moto kwa Bwana unaongezeka.
Your love for the church will increase.
Upenda kanisa kutaongezeka.
It's not like dancing in a party.
Sio kama kucheza kwenye sherehe.
It's not like you are enjoying the music.
Sio kama unafurahia muziki.
It's not like you are dancing in a Burna Boy party or Wizkid or Davido or Michael Jackson or Jay-Z or no.
Sio kama unasherehekea kwenye sherehe ya Burna Boy ama Wizkid ama Michael Jackson ama Jay-Z ama Diamond. Hapana.
It is that something comes upon you.
Ni kitu kimeshuka juu yako.
After that rejoicing, you can even have a burden of prayer.
Baada ya kushangilia huko, unaweza ukawa na mzigo wa maombi.
After that rejoicing, you want to go and lay hands on the sick.
Baada ya kushangilia huko, unaenda na kuwekea mkono kwa wagonjwa.
After that rejoicing, you want to go and preach the gospel.
Baada ya kushangilia huko, unaenda na kuhubiri Injili.
That is joy in the Holy Ghost.
Hiyo ndio furaha katika roho.
That's joy in the Holy Ghost.
Hiyo ndio furaha katika roho.
Let me see if you understand what I'm talking about.
Hebu nione mkono wako kama unaona.
Now stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand to your feet. No, stay, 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 stay where you are.
Simama kwa miguu yako. Hebu kwanza simama.
Stay, sit down, sit down.
Baki, kaa kwanza ulipokaa.
Sit down.
Simama, kaa, keti kwanza.
You know we can get ourselves to rejoice in the Spirit.
Unajua tunaweza
How?
kuanza kusema wenyewe kufurahi katika roho.
Tongues and interpretation.
Namna gani? Kwa kusema katika lugha na kufasiri.
Then we respond to it in leaping for joy.
Then tunaitikia kutokea hapo. Kwa kurukaruka kwa furaha.
In leaping for joy.
Kwa kurukaruka kwa furaha.
Can we practice it?
Tunaweza kufanya kazi hiyo.
Can we practice it?
Tunaweza kufanyia kazi hiyo.
And go ahead.
Endelea sasa.
Go ahead.
Endelea sasa.
Go ahead.
Endelea sasa.
They don't have to stand up. Let them stand when they are full of joy. Yeah.
Ukisha kuwa umejaa na furaha sasa unaweza ukasimama.
Yeah.
Endelea sasa.
Tongues, interpretation, then joy.
Lugha na fasiri ya lugha kisha furaha katika roho.
Yeah. Listen to what you are saying. Yeah.
Sikia.
Yeah.
Katika simu.
Yeah. You can leave your seat, oh. Yeah, it's flowing, it's flowing, it's flowing, it's flowing. All over this place, it's flowing. Yes, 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 yes.
Inatiririka.
It's flowing.
Inatiririka.
It's flowing.
Ina flow.
This is joy in the Holy Ghost.
Ni furaha katika roho.
Tongues.
Lugha.
Interpretation of tongues.
Tafsiri ya lugha.
Flowing forth with the streams of joy.
Ina mito ya
Oh.
aha.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Did you get it?
Umepata Umepata hiyo?
Did you get it? Did you get it?
Umepata hiyo?
Shout hallelujah.
Shout hallelujah.
Raise your hands and begin to sing in tongues.
Weka mikono yako juu na anza kuimba katika roho.
Sing in tongues.
Imba katika roho.
Sing in tongues.
Imba katika lugha.
Sing in tongues.
Imba katika lugha.
Sing in tongues.
Imba katika lugha.
Oh Lord, you are here as you fill this house, Lord. Yes, you fill this house, Lord, with the glory of your name.